Almar'atu suu ala ba'liha kalhimli thaqili ala shaykh alkabir. Mmoja amesema haya maneno mazuri sana. Mwanamke ambaye ni mwovu kwa mme wake, yani ni kama mzigo mzito kwa mzee kikongwe. Bi maana mwanamke ambaye ni mwovu habebeki na mme wake, habebeki, ni mzigo huo. Sawa sawa uchukue gunia lenye kilo 100 umtwishe mzee kikongwe, yani utamuua na kummalizia. Sasa wanawake ambao ni waovu sawa sawa na mizigo mizito kwa waume zao. Walmar'atu saliha, na mke mwema, kataji almurassai bidhahabi idha raaha qarrat ainuhu biruyatiha. Na mwanamke mwema katika ndoa, mwanamke mwema kwa mme wake, yani ni kama vile taji, yani crown, taji ambalo wanavaa wafalme kichwani, taji ambalo murassa bidhahabi, limepambwa na dhahabu. Mwanamme akiingia ndani, idha raaha qarrat ainuhu, mwanamme akiingia ndani akimwona mke wake anafurahi sana, macho yake yanaburudika kumwona mke mwema. Yani uzuri wa mwanamke ni katika wema wake, na wengi wanawake hawajui hiyo, wanadhani kwamba ni sura au shepu au nini. Wangapi wana shepu wanawake wako mitaani? Wangapi wana sura kama malaika wako mitaani, hawana waume, hawana ndoa, wanaguswa na kila moja na kila moja, hawana hata heshima. Uzuri wa mwanamke ni tabia, uzuri wa mwanamke ni wema wake kwa mume wake. Sasa mmoja anasema mwanamke mwema yani sawasawa na taji, yani crown katika kichwa cha mfalme, yale mataji ambao wanavaa watu wa falme hao, tazama yanavyopendeza katika vichwa vyao, ikiwa ni murasa bidhahab, ikiwa taji hilo limepambwa na dhahabu. Idha raaha qarrat ainuhu, mume akiingia ndani akimwona mke wake, basi jicho lake linatulia pale pale, hapepesi jicho. Kwa nini? Kwa sababu kwa wema ambao anafanyiwa na wewe mwanamke, basi anatulia. Tawapa mfano, tazameni, kuna watu wametulia na wanawake wa kawaida katika macho yetu. Sisi tunaona wa kawaida, lakini yule ambaye kamuoa anaona ni mwanamke wa thamani, lakini kwako si wa thamani. Ukitazama utasema mbona hana shepu, hana sura nzuri, hana rangi, si mweupe, mimi napenda weupe. Uzuri wa mwanamke sio katika yote hayo. Uzuri wa mwanamke ni katika wema wake na heshima yake kwa mume wake. Na wengi wametulia na wanawake wa kawaida sana. Unamwona tajiri fulani, ukimtazama mke wake mpaka unashangaa, unajiuliza, hivi hajaona wanawake wote duniani hapa? Kachukua mwanamke wa ajabu. Si wa ajabu kwake, ni wa ajabu kwako. Kwa wanawake uzuri wao ni katika wema na tabia njema. Ndio maana akafananishwa kama crown. Akiingia ndani utaona kwamba yeye hana mke, lakini yeye ana mke na anajua ana mke mzuri sana. Akiingia ndani basi macho anatulia. Wanawake wote hawezi kutuliza macho yake, anatulizwa na mwanamke tu mwema katika nyumba yake. Idha raaha qarrat ainuhu biruyatiha, kumtazama tu basi anaburudika na anastarehe na macho yake yanatulizana mahala pamoja.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.